In fact, I always say that ever since I gave my life to Jesus,
Hakika kila wakati wanasema tangia nilipopeana maisha yangu kwa Yesu
2002, February 10th,
mwaka wa 2002 mwezi wa 10, mwezi wa pili tarehe 10,
since that day, I've never seen God let me down.
tangia hiyo siku sijaiona Mungu akiwa ameniacha.
Amen. I know each one of us has a testimony,
Amen. Tunajua kila mmoja ako na ushuhuda na ndio maana tuko hapa.
and that's why we are here. Amen.
Amen.
I'd like to thank God for our pastor, our bishop,
Ningependa kushukuru Mungu kwa ajili ya pasta wetu na askofu wetu,
the pastoral staff.
kikundi cha wachungaji.
Praise God.
Amen.
Because when I stand here, I stand on their behalf as well.
Sababu ninaposimama hapa ninasimama kwa nafasi yao.
Let's turn to 2 Peter chapter number 1.
Tuingie kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza.
So we are going to go into teaching.
Tutaingia katika mafunzo.
Let's start from verse 5. 2 Peter chapter number 1 and verse 5.
Waraka wa pili wa Petro sura ni ya kwanza, tuanzie mstari wa 5.
Are we there? Yes. So, but also for this very reason, giving all diligence, add to your faith virtue, to virtue knowledge, to knowledge self-control, to self-control perseverance, to perseverance godliness, to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness love. For if these things are yours and abound, you will be neither barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. For he who lacks these things is short-sighted, even to blindness, and has forgotten that he was cleansed from his old sins. Therefore, brethren, be even more diligent to make your call and your election sure. For if you do these things, you will never stumble. For so an entrance will be supplied to you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ.
Tasoma waraka wa pili wa Petro sura ni ya kwanza kuanzia mstari wa 5 hadi wa 11. Naam, kwa sababu hiyo hiyo mjitahidi sana kwa upendo wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana ni hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Lord, we thank you for your word this morning, Lord Jesus. We pray, Lord, that you may open our hearts, you may open our minds, Lord Jesus. You may open the ears of our understanding, Lord Jesus. We thank you for each and every person who has come into this house, O God. And the word of God goes forth, Lord Jesus. May it build us, Lord Jesus, into a big spiritual tower, O God. Come in power, Lord. Come in might, Lord Jesus. Let your glory, Lord Jesus, be revealed in this place, O God. We thank you, Lord Jesus, for this bread from heaven, O God.
Living waters, Lord Jesus, from your throne, O God. We pray, Lord Jesus, that you may lead us, that you may guide us, Lord Jesus, that you may keep us alert, O God, as we go into your word, O God. Lord Jesus, may your spirit be mighty in this place. We worship you, we exalt you, for it is in Jesus' name we do pray and believe.
Amen.
Amen, amen. You may have your seats.
Mnaweza keti.
So we are going into teaching.
Tunaingia katika mafunzo.
You know, many people don't like teaching.
Najua wengi hawapendi mafunzo.
Watu wanapenda preaching,
Many people like teaching.
shouting.
Kushangilia.
But when it comes to going deep into the Word of God, many people don't like.
Lakini inapokuja kuzama ndani katika neno la Mungu wengi hawapendi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema, "Pastor, wewe enda usome ukuje utuambie.
They usually say, "Pastor, go and read and then come and tell us.
Na usitupatie yote.
Don't give us everything.
We Musa panda, we alafu kuja utuambie Mungu anasema aje."
You are Moses, go climb up there and come and tell us what God is saying."
Bwana asifiwe.
Amen.
But remember, Jesus was not known as a preacher, he was known as a teacher.
Lakini kumbuka Yesu hakujulikana kama mhubiri, lakini alijulikana kama mwalimu.
So we imitate Jesus.
Kwa hivyo tunamuiga Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Teaching is very important.
Mafunzo ni ya maana, ni ya faida sana.
It is what remains.
Ni yale yatakayobaki.
Many times people have asked me, what was preached last Sunday?
Wengi huwa wananiuliza ni nini ambayo ilihubiriwa Jumapili iliyopita.
Then I remember I was excited, but I can't remember.
Nakumbuka nilikuwa nimetabasamu lakini siwezi kumbuka.
But if you ask me what Mama Kenya taught last Sunday,
Lakini ukiniuliza ile Mama Kenya alifunza Jumapili,
when someone takes a topic and runs with it,
wakati mtu anachukua mafunzo fulani na anaipitia, kwa hiyo
you tend to remember more.
unakumbuka zaidi na inakuwa ya faida.
And it becomes beneficial. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
But you can see the church right now, not so many people love teaching.
Lakini unaweza ona pia kwa kanisa sasa juu si wengi wanapenda mafunzo.
Watu wanangojea ile ingine.
They are waiting for the other one.
Bwana asifiwe.
Amen.
So may God help us.
Mungu atusaidie.
I want to do an exercise of this passage of scripture.
Ningependa
Kuchambua.
kuchambua hii aya.
There's two types of teaching. You can take a topic like faith or obedience or pride, and you can teach about that.
Unaweza kuwa na mafunzo aina mbili, unaweza kuwa na ya imani na unaweza funza ingine pia katika hili funzo.
But then you can also take a passage of scripture that has context, and you can also preach from that or teach from that.
Lakini pia unaweza uchukua kama ni ujumbe kutoka kwa Biblia na ufunze kutoka kwake.
Today I want to talk about fruitfulness.
Leo nataka kuongelea kuhusu kuwa na matunda, mazao.
Many are the books that we read,
Mengi ni kuna mafunzo vitabu tunavyovisoma.
but the best book to read is the Bible.
Lakini kitabu kizuri cha kusoma ni Biblia.
Yes, we can read all other books,
Ndio unaweza soma vitabu vingi,
but the Bible will give us the foundation and the principles that we need to build our lives on.
lakini Biblia itatupea msingi na maelekezo ya kujenga na kuelekeza maisha yetu.
Because at the end of the day, it is God who rewards.
Kwa sababu mwisho ya yote ni Mungu huwa anabariki.
It is God who marks our exam.
Ni Mungu huwa anatia sahihi katika mtihani wetu.
It is God that we have to answer to.
Ni Mungu ambaye wafaa ujibu kwake.
It is God that we pray to.
Ni Mungu ambaye tunaomba kwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
So, the Bible in this passage of scripture,
Biblia katika hii mfano wa Biblia
it speaks about how to be fruitful.
inaongea jinsi ya kuwa na mazao.
And it says that there are things that we need in our lives in order for us to be fruitful.
Inasema kuna mambo tunapaswa kuwa nayo katika maisha yetu ili tuwe na mazao.
Now, when we talk about fruit,
Tunapoongea kuhusu tunda ama matunda,
everyone who is here,
kila mmoja ambaye yu mahali hapa,
if you don't bear fruit,
kama hauzai tunda,
be sure you will be cut down, you will be chopped and cut down.
kuwa na hakika utakatwa na utatupwa chini.
What God is looking for in our lives
Lile Mungu analolitizamia katika maisha yetu
is to give birth.
ni Ni kuwa na mazao.
Bwana asifiwe. Is for us to bear something.
Amen. Ni sisi tuweze kuzaa kitu
For us to bring something forth.
ili tuweze kuleta kitu mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And if we don't bear fruit,
Na kama hatuzai matunda, nini inatendeka?
what happens? I have seen today many people are cutting down old trees and they are planting fruit trees.
Ninaona siku hizi watu wengi wanakata miti yote na wanapanda miti ya matunda.
Long time ago, people would plant just normal trees that do not bear any fruit.
Kitambo watu wangepanda miti ya aina yote yenye hata haizai matunda yeyote ile.
But today, people are more careful.
Lakini siku hizi watu ni waangalifu sana.
Why would I plant a tree that only helps maybe to clean the carbon air but does not give me anything?
Mbona nipande mti tu wa kusafisha hewa na hainifaidi na kitu kinginecho?
What if I can clean the environment and have fruit at the same time?
Mbona na nikaweza kuwa na hiyo hali ya kusafisha anga na niweze kuwa na mazao kutoka kwa hiyo mti?
When we are looking and searching for who is a Christian,
Tunapotafuta na kuangalia tujue Mkristo ni nani,
we don't look at the outward appearance, how they speak, how beautiful, how ugly, how tall, how short. We look at one thing.
hatuangalii mambo ya nje, jinsi vile wanavyofaa, jinsi vile wanavyoongea. Tunatizamia kitu moja tu,
Are they bearing fruit?
wanazaa matunda kweli?
The Bible says that you shall know them by their fruit.
Biblia inasema ya kwamba mtawajua kwa mazao.
You can make all the noise that you want,
Unaweza piga kelele yote ile unayotaka,
but if you don't have anything to show,
lakini kama huna kitu cha kuonyesha,
if you are Moses and you don't even have a rod in your hand,
kama wewe ni Musa na huna rungu mkononi mwako,
then God has nothing to use.
Mungu hana kitu cha kutumia.
And so we must bear fruit.
Na ni lazima tuzae matunda.
But then we have to ask ourselves, if we have to bear fruit, how do we bear this fruit?
Na pia ni lazima tujiulize, kama ni lazima tuzae matunda, ni kwa njia gani tutazaa haya matunda?
Bwana asifiwe.
Amen.
Knowing that if we don't,
Tukijua ya kwamba tusipozaa,
though God may tarry for a short time,
Mungu anaweza tu tutizamia kwa muda mfupi, lakini kabla kitambo kidogo tutakatwa.
but before long, we shall be cut down. And not only cut down, but thrown into the fire.
Na sio tu kukatwa, ni kutupwa motoni.
When we were called,
Tulipoitwa,
how was our calling? Mama Kenya was asking last Sunday, how?
mwito wetu ulikuwaje? Mama Kenya aliuliza Jumapili iliyopita, ilikuwaje?
Bwana asifiwe.
Amen.
Do we even remember our point of conversion?
Je, tunakumbuka sana sana ile swali yetu ya kuitwa kwetu?
Yes, we used to live in our sins.
Ndio tulikuwa tunaishia dhambi zetu.
Can you remember the day when you were converted?
Unaweza kumbuka ile siku ambayo ulibadilishwa,
The day that salvation came into your house,
ile siku wokovu ulikuja kwa nyumba yako, katika kwa mwili wako.
into your members. Can you remember the day you were filled with the Holy Ghost?
Unaweza kumbuka ile siku uliyojazwa na Roho Mtakatifu.
Can you remember when you were baptized?
Unaweza kumbuka ile siku mahali ulipobatizwa.
Remember when you received your call from God?
Ukumbuke mahali ulipopata mwito wako kwa Mungu.
Where is the memorial?
Hiyo ukumbusho hii wapi?
Najua tuna celebrate birthdays,
You know we always celebrate birthdays,
but wengine hata wakumbuki anything to do with spiritual things.
but others even they don't remember everything to do with spiritual.
Bwana asifiwe.
Amen.
And long time ago, they used to make sure that they erect something to remind them of God's visitation.
Na kitambo walikuwa wanahakikisha ya kwamba wangeweka kitu kiwe kielelezo ya kutembelewa na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the Bible talks about certain things that we need in our lives, and that is what I want to teach about today.
Biblia inaongelea mambo kadhaa tunayopaswa kuwa na maisha yetu, na ndio nitaongelelea leo.
So it starts by saying that you have to give all diligence.
Inaanzia na kusema ya kwamba ni lazima ujitahidi kabisa.
You have to be careful.
Ni lazima uwe mwangalifu.
You have to be deliberate.
Ni lazima uwe na mwelekeo.
This thing does not happen by chance.
Haya mambo hayafanyiki tu kwa ghafla.
Many people think they can live their life, their Christian life, by chance and then make it to heaven by chance.
Wengi huwa wanafikiria ya kwamba unaweza ishi maisha ya Kikristo kwa hivyo tu kwa ghafla na uendelee.
No, you can't.
Hauwezi.
In fact, you know whether you are going to go to heaven right now if the trumpet sounds.
Hata saa hii unajua kama utaenda mbinguni tarumbeta itakapopulizwa.
You know. You know how you live your life.
Unajua jinsi vile unavyoishi.
You know how the Word of God says.
Unajua jinsi neno la Mungu linavyosema.
You know where you are with God.
Unajua ulipo na Mungu.
You understand your relationship with God.
Unaelewa uhusiano wako na Mungu.
You know how you spend your time.
Unajua jinsi vile unavyotumia muda wako.
You know whether you live in sin or you live in righteousness.
Unajua unaishia dhambi ama haki.
You know what your desires are.
Unajua matamanio yako ni gani.
You know your intentions. You know your motives.
Unajua mwelekeo wako na mawazo yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
And getting to heaven
Na kuingia mbinguni
is like a race.
ni kama mbio.
You know when you have won
Unaelewa ama unafahamu ukiwa kama umeshinda.
because you can see the line is there.
Sababu unaweza ona ya kwamba mwisho huu pale ama kamba hii pale.
You know when you are far.
Unajua ukiwa mbali.
How can you go to a 100-meter race and then you think you are going for 10,000 meter race?
Unawezaje kwenda kwa mbio ya mita 100 na saa hiyo kuna ingine ya mita 10,000?
And then you're asking, where is the line? Why am I not getting to the line? If it's 10,000, you know when you are close to even finishing.
Naweza jiuliza, mbona kwa nini sioni line ya kumalizia? Kwa sababu ikiwa ni 10,000, ni mita 10,000, ni lazima ujue utakapomalizia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. And so it says you have to be careful.
Amen. Na inasema ni lazima uwe mwangalifu.
And it starts by faith.
Na inaanzia kwa imani.
Everything starts with faith.
Kila kitu chanzo chake ni imani.
The Bible says that he who comes to God must believe that he is.
Biblia yasema kuwa yeyote ajaye kwa Mungu ni lazima aamini ya kwamba Mungu yupo.
There are people who don't believe that God is.
Kuna watu ambao hawaamini ya kwamba Mungu yupo.
They don't believe that God exists.
Hawaamini ya kwamba yuko.
Bwana asifiwe.
Amen.
And there are some who think they do, but they don't.
Kuna wengine wanafikiria ya kwamba wanajua lakini bado hawajui.
The Bible says that some people deny God by their works.
Biblia yasema kwamba wengine huwa wanamuasi Mungu kwa matendo yao.
They think they believe in God,
Wanafikiria ya kwamba wanamwamini Mungu,
but when you look at what they do,
lakini ukitizama jinsi wanavyofanya ama na wanavyotenda,
they are denying God by the things they do.
wanamkataa Mungu kwa yale wanayoyatenda.
It's not about your confession.
Sio kukiri kwako,
It's about your practical life that you live for God.
ni hali yako ya kuishi katika matendo unayoishia Mungu.
And so you can easily deny the existence of God by the things that you do.
Na ni rahisi uweze kukosa kujua kuishi kuwepo kwake Mungu kwa matendo yako tu.
So there are people who think they have faith, but they don't.
Kuna wengine wanafikiria wana imani lakini hawana.
Even the Bible says that he who loves God must obey his commandments.
Biblia yasema yule ambaye anamjua Mungu lazima atii maagizo yake.
He who loves God must keep his commandments.
Yule ambaye anampenda Mungu ni lazima aweke amri ama atii amri zake.
So according to God, love is keeping his word.
Kulingana na Mungu, upendo ni kuweka neno lake.
It is not the many words that we speak to God.
Sio maneno mengi ambayo unanena kwake Mungu.
It is not the many things that we do.
Sio mambo mingi tunayoyafanya.
Are we keeping his word?
Je, tunaweka neno lake?
And so it says the first step is faith.
Inatuambia kwamba hatua ya kwanza ni imani.
Start by believing there is a God.
Kwanza tangulia na kuamini ya kwamba Mungu yupo.
And then you ask yourself, who is that God?
Na tena pia ujiulize, huyu Mungu ni nani?
Because there are so many who call Themselves God.
Maana kuna wengi ambao wanajiita miungu.
Many religions, all of them ascribing to different things.
Kuna dini mingi. Wengi wanaamini ama wanafunza vitu tofauti.
So faith is not just faith for the sake of faith.
Imani sio kuwa tu na imani kwa sababu ya imani tu.
You cannot say that you have faith and all roads lead to God.
Hauwezi sema ya kwamba una imani na njia zote zinamuelekea Mungu.
If you are a Muslim, you just end up in God.
Kama wewe ni Muislamu, unaelekea kwa Mungu.
If you believe in Buddha, you'll still end up in the same God I believe in.
Kama unamwamini Buddha, unasema ya kwamba unaendelea kwa Mungu unayemwamini.
If you believe in the Old Testament like the Jews, you still end up in God.
Kama unaamini Agano la Kale kama Jews, bado unamwamini Mungu.
Today, there are many people who think that way.
Kuna wengi siku hizi, kuna wengi wanaamini ama wanafikiria hivyo.
They don't believe that there is an absolute truth.
Hawaamini ya kwamba kuna ukweli.
They believe truth is scattered in every place.
Wanaamini ya kwamba kweli imetapakaa kila pahali.
Bwana asifiwe.
Amen.
So faith must be towards something.
Imani ni lazima iwe inalenga kitu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And faith is strong.
Na imani ina nguvu.
Faith is radical. Faith will change your life.
Imani itabadilisha maisha yako.
Those people who blow themselves up in terrorism,
Wale watu ambao huwa wanaenda kujilipua katika hali ya kigaidi,
yes, they have faith,
ndio wana imani,
but their faith is blind faith.
lakini imani yao ni imani pofu.
In fact, their faith is so strong that they are willing to sacrifice their own lives.
Hakika imani yao ni ya nguvu sana, kwa sababu mtu anajitoa mpaka uhai wake.
Greater love has no man than this, that someone should give their life for his friends or his brethren.
Pendo kuu ni mambo kama haya kwamba unaweza toa maisha yako kwa ajili ya ndugu yako.
So can we say these people have true love?
Je, tunaweza sema hawa wana upendo la kweli?
Bwana asifiwe.
Amen.
It's not true love.
Sio pendo la kweli,
Because they have been promised some virgins,
kwa sababu huwa wameahidiwa mabikira
and they have been promised some things in their life to come.
na wanaahidiwa mambo mingi maisha yajayo.
So they don't care about the living now, they care about what they are going to get in the next life.
Hawajali kuishi sasa, lakini wanajali kuishi kwa yale maisha yatakayokuja.
And that is not the faith that we have.
Na hiyo siyo imani tuliyo nayo.
The faith that we have, we start it here on earth.
Imani tuliyo nayo tunaianzia hapa duniani.
Let me ask you a question.
Wacha nikuulize swali.
You know, we are in teaching, so msiniharakishe.
Unajua tuko katika mafunzo, so don't make me hurry.
When we go to heaven,
Tutakapoenda mbinguni,
because the end of this passage talks about the end is everlasting life.
kwa sababu mwisho wa sura hii inasema mwisho ni wa milele.
When we go to heaven,
Tutakapoenda mbinguni,
are we going to be different from how we are here on earth?
tutakuwa tofauti na jinsi vile tulivyo hapa duniani.
I'm not talking about your physical body.
Sisemi kuhusu umbo lako ama mwili wako wa kawaida, utu wako wa ndani.
Your inner man. Do you think you're going to be different?
Je, unafikiria utakuwa tofauti?
In this world, we must be heaven ready.
Katika ulimwengu huu ni lazima tuwe tayari kwa mambo ya mbinguni.
We know our bodies are not going to heaven.
Tunajua mili yetu haitaenda mbinguni.
Bwana asifiwe. So forget about the body.
Kwa hivyo sahau mwili.
We shall be given a new body.
Tutapewa mwili mpya.
But you, me as Joseph,
Lakini wewe ama mimi kama Yusufu
I am going to be exactly who I am because I am not this body.
nitakuwa mimi yule niliye, kwa sababu mimi sio huu mwili.
Jesus left his body on the cross and he ascended into heaven.
Yesu aliacha mwili wake kwa msalaba na akapaa mbinguni.
When Jesus went to heaven, was he different because he had left the body?
Yesu alipoenda mbinguni, je, alikuwa tofauti juu alienda mbinguni?
Could he remember things?
Angekumbuka mambo?
Then also we can ask ourselves, in heaven, is it possible to sin?
Tunaweza jiuliza pia mbinguni, tunaweza pia mtu panawezekana mtu atende dhambi?
Can you sin in heaven?
Je, unaweza tenda dhambi mbinguni?
I'm asking you a question.
Ni swali nauliza.
Is it possible to sin in heaven?
Je, inawezekana kutenda dhambi mbinguni?
Is it possible?
Je, inawezekana?
Is it possible to sin in heaven?
Je, inawezekana kutenda dhambi mbinguni?
Of course, yes.
Ndiyo, yawezekana.
The devil was in heaven.
Shetani ama Ibilisi alikuwa mbinguni.
Even now the devil goes to heaven
Hata siku hizi huwa anaenda mbinguni na dhambi zake zote, na anaenda mbele zake Mungu uso kwa uso.
with all his sin. And he appears before God, face to face. The angels were in heaven.
Malaika walikuwa mbinguni.
Bwana asifiwe. They were in heaven.
Amen. Walikuwa mbinguni.
Jesus, when he was here on earth,
Wakati Yesu alikuwapo hapa ulimwenguni,
why did the devil tempt Jesus if Jesus could not sin?
mbona Ibilisi alimjaribu shetani, alimjaribu Yesu na Yesu hakutenda dhambi?
The devil knows everything about heaven.
Ibilisi anajua mambo yote ya mbinguni.
And that is why we have to be heaven ready from here, so that when we go to heaven, we are not going to become a different people.
Na ndiposa ni lazima tuwe tayari tukiwa hapa duniani kwa mambo ya mbinguni, kwa sababu hatutakuwa tofauti vile.
When you look at the angels who fell in love with the daughters of men,
Ukiangalia wale malaika ambao walipendana na mabinti za binadamu,
is that in your Bible?
je, iko kwa Biblia yako?
Angels fell in love with the daughters of...
Malaika walipendana na binti za binadamu, wa binadamu.
You see, in this world,
Unaona katika ulimwengu huu
we have to strive to be more like Jesus Christ.
ni lazima tujitahidi tuwe kama Yesu Kristo,
Because when I go to heaven,
kwa sababu nitakapoenda mbinguni,
except this body,
kando na huu mwili,
I am going to become Joseph. I'm going to remain Joseph.
nitabaki Yusufu na nitakaa tu yule Yusufu.
I'll remain with my mind.
Nitabaki na mawazo yangu.
The things that will be removed
Yale mambo yatakayoondolewa
are the temptations of the flesh. I'll no longer have the flesh.
ni majaribu ya mwili, kwa sababu sitakuwapo na mwili tena.
The temptations of the devil, because the devil will no longer be there.
Majaribu ya Ibilisi, kwa sababu Ibilisi hatakuwepo pale.
But Joseph will remain Joseph.
Lakini Yusufu atabaki kuwa Yusufu.
And I'll be able to meet with Abraham.
Na nitaweza kukutana na Abrahamu.
And I'll be able, if I meet with you, I'll be able to know who you are.
Na nikikutana na wewe nitaweza kujua wewe ni nani.
I'll be able to live in my house that Jesus is preparing for me.
Nitaweza kuishi katika ile nyumba ambayo Yesu ananitengenezea.
I'm going to enjoy myself in heaven.
Nitaweza kujiburudisha huko mbinguni.
So if I don't have joy in this life, I will not have joy in the next life.
Kwa hivyo nikikosa furaha katika maisha haya, hata mbinguni sitakuwa na furaha.
If I don't have faith in this life, then I will not have faith in the next life.
Nikikosa imani katika maisha haya ya ulimwengu, hata hiyo maisha yengine ya mbinguni sitakuwa na imani.
And that is why there is requirements for entering heaven.
Na ndiyo posa kuna mahitaji ili uweze kuingia mbinguni,
That you have to become in a certain way.
ya kwamba ni lazima uwe katika jinsi fulani, lazima utakaswe, lazima ufanywe upya, lazima uokolewe.
You have to be cleansed. You have to be renewed. You have to be saved. The blood of Jesus has to be applied to you because sin cannot live in heaven. It can exist in heaven but cannot live there.
Damu ya Yesu ni lazima iwe juu yako, kwa sababu dhambi haiwezi kuwa mbinguni, kwa sababu inaweza onekana lakini haiwezi faulu mbinguni.
When the devil started his rebellion,
Wakati Ibilisi alianza kuasi,
how long did it take before God threw him out?
ilichukua muda mgani kabla Mungu amtupe nje?
Did God know?
Je, Mungu alijua?
Why was there war in heaven?
Mbona kulikuwa na vita mbinguni?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise God.
God will never force us into doing anything.
Mungu hatatulazimisha kutenda lolote.
He cannot force us to do anything.
Hawezi kutulazimisha kutenda lolote.
We do it out of self-will that He gave us during creation.
Tunatenda kulingana kwa mapenzi yetu wenyewe jinsi vile alivyotuumba.
And that is where true love comes in.
Na hapo ndipo pendo la kweli linakuja,
That you have to truly love God.
ya kwamba ni lazima upende Mungu kweli kweli,
For good and for bad.
kwa mazuri na kwa mabaya.
Why did the disciples celebrate or rejoice when they suffered persecution for the sake of Christ?
Mbona mitume walifurahia wakati walikuwa wanapitia mateso katika Kristo Yesu?
The Bible says that they rejoiced
Biblia inasema ya kwamba walifurahia
to be counted worthy to suffer for their Lord.
kuhesabiwa ya kwamba ilipaswa wateswe kwa ajili ya Mungu wao.
Because when that day comes
Kwa sababu hiyo siku itakapokuja
and we meet with our Lord face to face,
na tukutane na Mungu wetu uso kwa uso,
the things that we did in this life
yale mambo tuliyoyatenda katika maisha haya ya sasa
have a lot of bearing to how we are going to be in heaven.
itakuwa na mazao mingi vile tutakavyokuwa mbinguni.
In fact, the Bible talks about rewards, that we are going to be rewarded because of the things that we do in this world in heaven.
Biblia inasema ya kwamba tutatunzwa kwa mambo yale tuliyokuwa tunayatenda huko mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
That we are building treasures in heaven when we do things here on earth.
Ya kwamba kuna mambo makuu zaidi mbinguni kwa yale tutakayopokea kutoka hapa mbinguni, ulimwenguni.
Treasures. The Bible says, lay for yourself treasures in heaven.
Biblia inasema ya kwamba uweke hazina yako kwa Mungu.
How rich is our treasures in heaven?
Je, hazina yako ina dhamana gani?
What are you doing?
Je, unafanya nini?
Sometimes in this world, we are ashamed of this gospel.
Wakati mwingine katika huu ulimwengu tunaona haya kwa ajili ya hii Injili.
And when you are ashamed of the gospel of Jesus Christ,
Na ukionea haya Injili ya Kristo Yesu,
then you cannot build treasures.
hauwezi tengeneza hazina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because if you are ashamed of your Lord in this world,
Kwa sababu ukionea haya Mungu wako katika ulimwengu huu,
what will happen when you meet him?
ni nini kitakachofanyika utakapokutana naye?
Bwana asifiwe.
Amen.
You know, when we were in school,
Unajua, tulipokuwa shuleni
there are people who used to be visited by their parents and they would run and hide
kuna watu walikuwa wanatembelewa na wazazi wao na wangekimbia kujificha,
because they are ashamed of how their parents have come.
kwa sababu walikuwa wanaona haya jinsi vile wazazi wao wamekuja.
I remember one particular guy, his father used to, the school was fairly well to do and many people would be visited by their parents with vehicles.
Kuna mmoja namkumbuka, na shule ilikuwa mzuri sana sababu wazazi wengi wangekuja kutembelea watoto wao huku wakitumia magari zao.
But his father would come with a bicycle.
Lakini babake angekuja kutumia baiskeli.
And akiwa amekunja longi,
Having folded the trouser,
and he used to run away
na alikuwa anakimbia
because he used to feel ashamed
kwa sababu alikuwa anaona haya,
because of his father coming like that.
kwa sababu ya jinsi vile babake alivyokuwa akija.
And as the spoiled boys of Nairobi are opening the boot and playing loud music, and they have been visited by the whole family,
Na wale vijana wa Nairobi ambao wametembelewa na wazazi wao wangefungua buti ya gari, wanaenda kufurahia zile vitu wameletewa na familia yao.
him will be brought, like ngwashe, ndoma, and things like that.
Yeye angeletewa vitu kama ngwashe, nduma, vitu kama hizo.
And so when he runs away,
Na wakati alipokuwa anamkimbia ama kujificha,
and his father would look for him in the whole school.
babake angemtafuta shuleni mzima
Then he would leave the gift for someone to give it to his son
na angeacha zile zawadi ili mtu aweze kumpea yule kijana wake atakapopatikana.
when he's found. And now when you take the gift to him, he will refuse it.
Na utakapompelekea hizo zawadi atazikataa.
Bwana asifiwe.
Amen.
And sometimes we are like that with God.
Na wakati mwingine tuko jinsi vile kwa Mungu,
Where we are ashamed.
tunaona haya
And especially when we go into certain places.
sana sana tunapoenda kutembelea mahali kwingine.
And Kenya is even better.
Na hata Kenya ni mzuri.
Sometimes when you go out there in places like Europe, you can get very intimidated.
Wakati unapoweza enda mahali kwingine kama Europa, unaweza kuwazika ama uwe na hasira sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
In all these things have not even started.
Unajua kwa haya mambo yote hata bado sijaanza.
We are still at faith.
Tuko bado katika imani.
Then to your faith you add virtue.
Kwa imani uongeze wema.
So in other ways, believing there is a God and believing that that God is Jesus is not enough.
Kwa njia ingine, kuamini Mungu na kujua Mungu na uwe na upendo, hiyo haidhihirishi pendo.
And sometimes we holiness people, and especially sisi watu wa ukweli,
Na and sometimes for us people of truth,
we think that once you believe there is one God and his name is Jesus and you are baptized and you think now you are heaven bound, express, direct, no turning right, no turning left. Ni kama barabara ya kutoka hapo uende mpaka Mombasa ni straight.
unaamini ya kwamba wakati umeamini ya kwamba Mungu ni mmoja na unabatizwa na unaona ya kwamba sasa umeweza kupokea ile pia ya kwenda mbinguni na unajua sasa mimi nitakutana na Kristo.
And that is killing the organization.
Na hiyo ni kuua kongamano.
And that's why we have many blind, many lame, and many unfruitful and productive.
Na ndiposa tuko na vipofu wengi na watu ambao hawana mazao.
Because from faith,
Kwa sababu kutoka imani
you have to add virtue.
ni lazima uongeze wema.
Jenga foundation, lakini weka ukuta.
Build a foundation but you must put a wall.
Then put walls and put windows, grills.
Weka ukuta na pia uweze kuweka dirisha na uweke grill za kuzuia.
Then put the roof.
Pia uweke paa.
Put electricity inside.
Uweke stima ndani.
So many things, bring furniture in.
Mambo mingi pia uweze kuleta vyombo.
Bwana asifiwe.
Amen.
So virtue.
Wema.
You remember the virtuous wife or the virtuous woman.
Unakumbuka yule mke mwema kwa yule mwanamke mwenye haki.
She did not get born again and then that was it.
Hakuokolewa tu na hiyo ikawa ni imefika mwisho.
She lived a practical Christian life.
Aliishi maisha ya kutenda katika Kikristo.
She took care of her husband,
Aliweza kumtunza bwanake,
took care of her children, took care of her home, took care of her business, took care, she was charitable.
kutunza watoto wake, kutunza boma lake, kutunza biashara yake.
She used to take care of other people.
Alikuwa anajitolea na alikuwa anajishughulisha na watu wengine.
But you can't say, I'm born again, but my pocket is not born again.
Hauwezi sema ya kwamba nimeokoka lakini mfuko wangu haujaokoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that is what many people are going wrong.
Na hapo ndio watu wengi huwa wanapotelea.
So virtue is someone with moral principles.
Wema ni mtu ambaye ako na misingi yake.
Someone who has conformed to a certain behavior.
Mtu ambaye anafuata tabia fulani.
Someone who follows a certain structure of morality.
Mtu ambaye anaiga mwigo fulani wa kuishi.
In other words, good moral conduct.
Katika njia ingine, kujielekeza kwa matendo mazuri.
For us, we can also call it holiness.
Sisi tunaweza ita kiroho ama utakatifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
You have to have a moral compass.
Ni lazima uwe na wema.
There are some people who they do things and you wonder whether they know God.
Kuna watu huwa wanafanya vitu vingine na unaweza shangaa kama wanamjua Mungu.
There are people who say things and you wonder whether they truly know God.
Kuna watu huwa wanasema vitu zingine na unashangaa wajiuliza kama wanamjua Mungu.
Out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Kutoka moyoni mwao kinywa cha nena.
Bwana asifiwe.
Amen.
You can pretend sometimes, but you cannot pretend all the time.
Unaweza jifanya kwa muda lakini huwezi jifanya kwa wakati kwa muda mrefu.
Yes, it's true sometimes we as men, we slide a little bit.
Ndio, ni kweli sisi kama wanadamu huwa tunateleza kidogo,
But if someone is like that on a constant, believe that that's how they are.
lakini ukiona hiyo ni kawaida ya mtu fulani, ujue hivyo ndivyo jinsi alivyo.
They can pretend, but that is how they are.
Wanaweza jifanya, lakini hivyo ndivyo ndio jinsi walivyo.
So, faith is not enough.
Kwa hivyo imani haijatosha.
You have to live a Christian walk.
Ni lazima uishi katika mtembeo wa Kikristo.
To virtue, add knowledge.
Kwa wema uongeze maarifa.
What we are doing here, we are adding knowledge.
Ile tunalolifanya hapa, tunaongeza maarifa.
Knowledge is very important.
Maarifa ni ya haja sana.
Jesus took simple fishermen and trained them for 3.5 years.
Yesu alichukua wafuasi tu wa samaki na akaweza kuwafunza kwa miaka 3.
Saul, who was later called Paul, had to go to Arabia and be trained by the Lord himself.
Sauli ambaye alikuja kuitwa Paulo alienda Arabia ili aweze kufunzwa kumfuata na kumtii Mungu.
Knowledge is power.
Maarifa ni nguvu.
The reason I am where I am is because of what I know.
Sababu niko mahali niliko ni kwa yale ninayoyajua.
The Bible says that, oh, that we may know him. Oh, that we may know him.
Biblia inasema ole wako tumjue yeye na tumfahamu yeye.
How can you know him without knowledge?
Waweza kumjua, kumfahamu yeye bila maarifa?
Absolutely impossible.
Haiwezekani.
For you to know me,
Ili wewe unijue mimi,
you have to have knowledge about me.
ni lazima uwe na maarifa kunihusu.
Before we get married, you try and get to know someone.
Kabla haujaoleka ama haujaoa, kwanza unataka kufahamu na kumjua mtu fulani.
Because if you don't do that,
Kwa sababu usipofanya hivyo,
and these are not the old days of innocence.
na ya kwamba hizo si siku za kale,
The days of our bishop, I think people are good then, I think, generally.
siku za askofu wetu watu walikuwa wazuri kwa kawaida.
They lived in a village, everyone knew each other.
Waliishi katika kijiji na walikuwa kila mtu anafahamu mtu yeyote.
But this jungle of stones,
Lakini sisi watu wa ngumu kama mawe.
Bwana asifiwe.
Amen.
In these cities,
Katika huu mji
people don't know one another.
watu hawajuani.
You see someone, you think it is what it is, but actually it's totally different.
Unaona mtu unadhani vile alivyo ndivyo hapo, lakini ni mtu tofauti sana.
So knowledge is more precious than gold, than silver, than rupees, than anything that you can have.
Maarifa ni ya dhamana sana kuliko fedha, kuliko dhahabu na kuliko vitu vyote unavyoweza kuwa navyo.
If you lost everything
Ukipoteza yote
and retain knowledge,
na uweze kubaki tu na maarifa,
you'll build it up again.
utaweza kuijenga tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Then to knowledge, self-control.
Na katika maarifa kiasi.
Knowledge gives you self-control.
Maarifa inakupea kiasi.
Those people who don't have knowledge have no control.
Wale watu ambao hawana maarifa hawana kiasi.
Especially if they get wealthy or they are rich and they are foolish, you're in trouble.
Sana sana wakiwa ama wafanyike matajiri na ni wapumbavu huko kwa shida.
There is no self-control.
Hakuna kiasi.
I've told you stories of people that I have seen who won the lottery.
Nimewahi wapea stori ya watu ambao walishinda katika mchezo wa kamari.
Millions of dollars.
Mamilioni ya dola.
Money, no knowledge.
Pesa bila maarifa.
In less than 3 years, 5 years, everything is gone.
Chini ya miaka 3 hivyo kila kitu inakuwa imeisha.
I know people who have inherited a lot from their parents.
Ninajua watu ambao wamerithi vitu vingi kutoka kwa wazazi wao.
No knowledge.
Bila maarifa.
Squandered everything.
Wanatupa, wanaharibu kila kitu.
Knowledge gives you self-control.
Maarifa inakupea kiasi.
It helps you to see the future.
Inakusaidia kuona kesho.
Knowledge basically illuminates your path.
Maarifa sana sana inaangalia mambo yako ya kale.
Illuminates your path, lights your path.
Sorry. Inaangaza mambo yako ya kale, mapito yako.
Mapito yako. Amen.
Amen.
And to self-control,
Na kwa kiasi,
perseverance.
saburi.
How many people love that word, perseverance?
Ni wangapi wanapenda hiyo neno saburi?
Bwana asifiwe.
Amen.
So the difference between self-control and perseverance.
Tofauti ya kiasi na saburi.
Self-control is the ability to regulate one's emotions, thoughts, and behaviors.
Kiasi ni ile uwezo wako wa kuweza kuelekeza mtindo wako ama mwenendo wako.
Can you self-regulate yourself?
Je, wewe unaweza jizuia mwenyewe?
I know you think you can.
Najua unafikiria ya kwamba waweza.
Bwana asifiwe.
Amen.
You think you can.
Unafikiria ya kwamba waweza.
And I wish I had time to delve into this.
Na ningetamani ningekuwa na wakati wa kuingia katika hili.
When you have something,
Wakati una kitu,
in fact, one of the definition is delaying gratification. I know this is heavy English, but delayed gratification is you can enjoy something, but you don't enjoy it.
mfano ni ya kwamba unaweza furahia kuona kitu lakini haukifurahii.
You have the food, but it's good food, but you don't eat it.
Una chakula, ni chakula mzuri lakini hukichukui, haukifurahii.
And even some people are not able to fast because of that.
Na kuna wengi ambao wanashindwa pia kufunga kwa sababu ya hiyo.
And if they fast, they only fast one meal.
Na huwa wanafunga tu kwa mlo moja.
They cannot fast three meals.
Hawawezi funga kwa chakula, kufunga kwa kuacha chakula mara tatu.
Bwana asifiwe.
Amen.
But perseverance,
Lakini saburi
it means continuing in a course of action without regard to discouragement, opposition, or previous failure.
ni kuendelea katika mtindo fulani bila ya kujali majaribu ama changamoto zote zile zozote unazopatana nazo.
Bwana asifiwe.
Amen.
You stay a course.
Unabaki katika mwelekeo fulani.
People try to discourage you.
Watu wanajaribu kukuvunja moyo,
Wewe haubanduki.
lakini you are not changing, you are not wavering.
People try to put you down.
Watu wanajaribu kukuzusha chini.
People try to oppose you.
Watu wanajaribu kukupinga.
Bwana asifiwe.
Amen.
And even when you fail,
Na hata unapoanguka,
you pick yourself up
unainuka mwenyewe na unajaribu tena.
and you try again. You fail, you pick yourself up, you try again until you get it right.
Unaanguka, unajiinua, unajaribu tena mpaka uipate sawa sawa.
So to self-control,
Kwa kiasi
add perseverance.
Ongeza saburi.
To perseverance, add godliness.
Kwa saburi utauwa.
Godliness is the condition and quality of being godly.
Utauwa ni hali ya kuwa na uungu,
Observant of the teachings of one's religion.
kutazamia mafunzo ya kidini
Avoiding sin.
na kuepuka dhambi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So as you persevere and as you are trying to build on your Christian walk or even in the things of this world,
Ukiwa na saburi na unajaribu kujiweka ili kumenyana na kuishi katika mambo ya ulimwengu,
don't forget God.
usisahau Mungu.
Don't forget to be godly.
Usisahau kuwa na utauwa.
Then to godliness, brotherly kindness.
Katika utauwa wenu upendano wa udugu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Be kind to people.
Uwe mzuri mwema kwa watu.
Help people.
Saidia watu.
Bwana asifiwe. Be friendly.
Amen. Kuwa na urafiki.
Be generous.
Kuwa mtu wa kweli, mkarimu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Talk to people.
Ongea na watu.
Listen to people.
Sikiza watu.
But the greatest,
Lakini iliyo kuu,
serve people.
tumikia watu.
Serve people.
Tumikia watu.
Do something that is selfless.
Fanya kitu ambayo si ya kibinafsi.
You don't get paid.
Haulipwi,
You don't expect to get paid.
hautarajii kulipwa.
You are doing it out of the goodness or the kindness of your heart.
Unaifanya tu kwa uzuri na ukarimu wa moyo wako.
There are people who find it very hard to do anything where they are not getting paid.
Kuna watu huwa wanapata ni gumu sana kufanya ama kutenda kitu ambacho hawalipwi chochote.
I have been called many mjingas because unapataga nini hapo ukifanya kile unafanya.
Nimeitwa fool kwa sababu huwa naulizwa, what do you gain for what you do?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kindness
Ukarimu, wema,
is not for what you are going to gain.
sio kwa lile utakalopokea,
It is from the abundance of what God has given you, so you also give.
ni kwa wingi ya ile Mungu ambayo amekupa, kwa kutoka kwa hiyo unapeana ama unatoa.
Because how can you give what you don't have?
Kwa sababu waweza toa aje na huna kitu ambacho hakuna.
And that that you have, who gave it to you?
Na lile ambalo uko nalo umepata wapi? Ni nani aliyekupa?
Bwana asifiwe.
Amen.
And so as we become kind,
Na tukiwa wakarimu,
God knows how to reward us.
Mungu anajua jinsi ya kutuzawadi.
God has so many ways of rewarding.
Mungu ako na njia mingi za kuzawadi.
And to brotherly kindness, love.
Na kwa upendo wa udugu, kwa upendano wa udugu, upendo.
Bwana asifiwe. So you can imagine we started with faith
Amen. Unaweza ona tulianzia imani
and we've come to end with love.
na tunakuja kumalizia upendo.
Because love, once you have love, you have accomplished all things.
Kwa sababu ukiwa na upendo umeweza kutimiza yote.
But one cannot stand on its own.
Lakini moja haiwezi simama peke yake.
There is faith, there is virtue,
Kuna imani, kuna kiasi, kuna maarifa,
there is knowledge, there is self-control,
kuna kiasi, kuna saburi, kuna utauwa, upendo wa udugu na upendo.
there is perseverance, there is godliness, brotherly kindness, and love. Now, for if these things are in you and abound,
Kwa hakika haya mambo yakiwa ndani yako,
you will not be barren.
hautakuwa tasa.
How many people feel sometimes that they are barren in their spiritual walk?
Ni wangapi ambao huwa wanajihisi ya kwamba wako tasa katika maisha yao ya kiroho?
You feel that you are not birthing anything.
Unasikia ya kwamba hakuna kitu chochote unachokitoa.
You feel like you have nothing to give.
Unajihisi ya kwamba hauna kitu unazoweza kutoa.
In fact, you are not giving anything.
Hakika si kitu tu unachotoa.
All you are doing is receiving.
Yote unayofanya ni kupokea tu.
All you do is receive.
Yote unayofanya ni kupokea tu.
And you are not a good receiver.
Na wewe si mtu mzuri wa kupokea.
You are a choosy receiver.
Ni mtu ambayo ni wa kubagua.
Pastor Joseph alibore on Sunday.
Pastor Joseph only on Sunday,
Bwana asifiwe. Afadhali angehubiri ahubiri kama nani.
but he could have preached like someone.
So you are very choosy and you don't do anything yourself, you don't contribute to anything yourself. You are just receiving, receiving, getting fat, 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 and lazy.
Wewe unabagua ni kupokea, kupokea ukiwa na ubaguzi, wewe unaendelea kunenepa tu.
A fresh water body must have an inlet and an outlet.
Kisima cha maji mazuri ni lazima kiwe na upande wa maji kuingia na kutoka.
If it does not come out,
Kama haitoki
it becomes unfit.
inakuwa si sawa.
Some of you have no outlet.
Wengine wenu hawana ya kutoa.
Look for your outlet.
Tafuta njia yako ya kutoa.
Look for your ministry.
Angalia huduma yako.
Look for something to serve men.
Angalia kitu cha kutumikia wanadamu.
If you cannot serve men, don't lie to me, you can serve God who you do not even see.
Kama hauwezi watumikia wanadamu, usinidanganye ya kwamba unaweza tumikia Mungu ambaye humuoni.
And that means you are barren, because in the kingdom of God you have no place that you are playing.
Na hiyo inaonyeshana ya kwamba wewe ni tasa, kwa sababu katika ufalme hauna nafasi.
You are unfruitful.
Wewe huna mazao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Then it continues. I want to finish. Let me just finish.
Inaendelea, nataka kumalizia
Then if you lack these things,
ya kwamba ukikosa haya yote,
the Bible says you are short-sighted
Biblia inasema ya kwamba umepofika.
to blindness.
Unaendelea katika hali ya kupofika.
So you are between blindness and short-sightedness,
Uko hali ya mtu ambaye haoni mbali na mtu ambaye anaenda kupofika.
and has forgotten that you are cleansed from your old sins.
Na ukasahau ya kwamba ulitakaswa dhambi zako za zamani.
Therefore, remember your calling.
Kwa hivyo ukumbuke kuitwa kwako.
Make your call and election sure.
Ufanye uteule wako hakika.
And it says that if you do these things, you will never stumble.
Na inasema ukifanya hayo yote hautajikwaa kamwe.
It doesn't say you'll not fall, it says you'll not stumble.
Haisemi ya kwamba hautaanguka, lakini inasema hautajikwaa.
So you'll never fall.
Hautaianguka.
You'll never even stumble.
Hautajikwaa.
And then it finishes by saying, then an entrance will be supplied to you abundantly.
Inamalizia kusema
Verse 11.
maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
If we keep these things,
Tukihifadhi, tukiweka haya mambo na tuwe na mazao,
and if we become fruitful, an entrance will be supplied abundantly into the everlasting kingdom.
tutaweza kuruzukiwa zaidi kwa ukarimu kwa mambo ya kibinguni ya milele.
And it's not just any kingdom,
Sio tu ya ufalme wowote ule,
but the kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ.
lakini ufalme wa Bwana na Mwokozi wetu Kristo Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The end of all things
Mwisho wa yote
is that I may make it to heaven.
ni ya kwamba niweze kufika mbinguni.
I would urge you, 2 Peter chapter number 1 from verse 5.
Ningewahimiza waraka wa Petro wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5.
Continue to read it.
Uendelee kuisoma,
Continue to internalize.
uendelee kuiwaza,
And according to the promise of the word of God,
na kulingana na ahadi za neno lake Mungu
you'll never stumble and you'll make it to heaven.
hautajikwaa kamwe na utaweza kufika mbinguni.
Let us stand.
Tuweze kusimama.
There are many things I would have said, but I believe God has given us that time.
Kuna mengi ningesema, lakini naamini Mungu ametupa nafasi hii.
And let's look at our lives.
Each one of us.
Tutizame maisha yetu kila mmoja wetu,
And let's ask ourselves, are we fruitful?
na ujiulize, je, mimi niko na mazao?
And if you feel that you need to be more fruitful, look at those things. There are, I think, 7 of them, 7 or 9.
Na ukihisi unafaa kuwa na mazao zaidi, tizamia haya mambo ni kama 7 hivi.
Actually, there are 8.
Ni 8.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
If you're not serving anywhere, you are not serving God in any capacity, look for something to do for the kingdom of God. Build treasures in heaven.
Kama haumtumikii Mungu katika pahali popote, jitahidi wewe mwenyewe kuweka hazina yako mbinguni.
Going to work is not serving God necessarily.
Kwenda kazini sio kumtumikia Mungu tu kwa kawaida.
Taking care of your family is not serving God necessarily.
Kutunza familia yako sio kutumikia Mungu tu kwa kawaida.
Look for something you can do selflessly that you do not benefit anything out of it.
Tafuta kitu ambacho unaweza fanya chenye si chako bila kutizamia malipo.
Bwana asifiwe.
Amen.
And serve men.
Na utumikie wanadamu.
Praise God.
Amen.
Let's go before God and thank Him for His word. Just pray for, you have heard the word, and whatever God has spoken to you, just pray about it. Lord, we thank you for this time that you have given us, Lord Jesus. We thank you for the bread of the word of God, Lord Jesus. We thank you for reminding us, Lord, that we must bear fruit, Lord Jesus. And for us to bear fruit, Lord Jesus, we must become more and more like you, and we must bear the fruit of the Holy Spirit, O God. May you give us strength, Lord Jesus. May you fill us with your Spirit more and more, Lord Jesus. May the Spirit of God be mighty inside of us, Lord Jesus. May you encourage us. May you convict us of wrong, Lord Jesus. May you help us, Lord, to grow from one level to another, Lord Jesus. We started with faith, Lord Jesus, but you said to faith we add something else, oh Lord. And we keep adding and we keep adding, Lord Jesus, until we reach to a place where, Lord, we are able to bear fruit, Lord Jesus. And that that fruit may remain, Lord Jesus. That we may bring many into the kingdom of God. That our lives may reflect a godly life, a life that is set aside for you only, Lord Jesus. Lord, that we can keep your word, Lord Jesus, so that we can show, Lord Jesus, the world, oh God, that truly you are our Lord and you are our God, Lord Jesus. We thank you, oh God, because if we are fruitful, we are going to have many testimonies, Lord Jesus, of the great things that you shall do in our lives, oh God. Thank you for this word, Lord Jesus. May you hide it in a good place, Lord Jesus. May it bear fruit in our lives, Lord, that we may grow and become more and more like you, O God. We magnify you, we glorify you, for it is in Jesus' name we pray and believe.